Uhalisia wa watu wengi duniani hutumia mkono wa kulia kwa shughuli nyingi, na si ajabu kwamba vitu vingi huundwa kwa kuwafikiria watu wanaotumia mkono wa kulia. Pia kuna vile viti vyenye sehemu ya kuandikia hasa vyuoni, ni vichache sana hutengenezwa kwa matumizi ya watu wanaotumia mkono wa kushoto. Duniani inakadiriwa kwamba kati ya watu 10% hadi 13 hutumia zaidi mkono wa kushoto. Siku ya watu wanaotumia mkono wa kushoto huadhimishwa kila mwaka tarehe 13 Agosti. Siku hii iliadhimishwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1976. Basi kabla hatujaendelea mbele, mtazamaji wetu, kama bado haujasubscribe channel hii, tafadhali subscribe uwe wa kwanza kupata mambo mbalimbali. Basi haya ni baadhi ya mambo yanayoshangaza kuwahusu watu wanaotumia mkono wa kushoto. Kwanza kabisa, 10% kati ya watu wote duniani hutumia mkono wa kushoto, na kiwango hiki kimesalia hivyo kwa muda mrefu sana. Wanaume ndio wenye uwezekano mkubwa wa kuwa wanatumia mkono wa kushoto. Lakini pia kwa muda mrefu katika jamii nyingi, watu wenye kutumia mkono wa kushoto walichukuliwa kuwa ni dhaifu. Si ajabu kwamba huenda uliwaona au unawaona watoto wanaochapwa sana kwa kutumia mkono wa kushoto wakila au wakiandika. Katika baadhi ya jamii zetu, kutumia mkono wa kushoto huhusishwa na uchawi. Pia kumsalimia mtu kwa kutumia mkono wa kushoto kumekuwa kukitazama kwa dhana tofauti sana. Inaonekana kutumia mkono wa kushoto kusalimia ni kumkosea mtu heshima. Hii ni kwa sababu watu zamani na hadi hivi sasa hutumia mkono wa kushoto kujitakasa baada ya kwenda msalani. Fahamu kuwa bingwa wa tenisi duniani Rafael Nadal alibadilisha na kuanza kutumia mkono wake wa kushoto akicheza, kutokana na imani ya mkufunzi wake Toni Nadal kwamba ingempatia nafuu kiasi akikabiliana na wachezaji wengine uwanjani. Kuna neno la mrengo wa kushoto. Jina hili lilianza kutumiwa miaka 1790 baada ya mapinduzi ya Ufaransa na kuondolewa kwa utawala wa kifalme. Wawakilishi wa chama cha kisosialisto katika bunge walikuwa wakikaa upande wa kushoto wa kiongozi wa vikao. Watu wa mrengo wa kushoto wakati huo walikuwa wakitazama kama maadui wa wasomi na watawala wa enzi hizo. Kwa muda mrefu dini ya Kikristo ilihusisha upande wa kushoto na maovu. Hii imethibitishwa katika mazingira mengi sana. Kwenye picha nyingi za siku ya Kiyama, wale waovu, yani mbuzi, hutumwa upande wa kushoto, na wale wa kuokolewa, yani kondoo, hutumwa upande wa kulia. Na pia wakati wa kusulubiwa kwa Yesu, mwizi aliyetubu alikuwa amewekwa upande wa kulia na yule mwovu alikuwa upande wa kushoto. Watano kati ya marais wanane wa karibuni zaidi nchini Marekani hutumia mkono wa kushoto katika shughuli zao kama kuandika. Marais hao ni Gerald Ford, Ronald Reagan, George Bush, Bill Clinton pamoja na Barack Obama. Kuna pahala penye jina left hand, yaani mkono wa kushoto. Jinsi gani mkono wa kushoto umepewa sifa ya kipekee? Eneo hilo hupatikana katika jimbo la West Virginia na hutokana na kijito cha Left Hand Run. Miongoni mwa watu mashuhuri wanaotumia au waliotumia mkono wa kushoto na kiwamo ni rais wa zamani wa Marekani Barack Obama, rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, mwanamfalme William wa Uingereza, msanii Angelina Jolie Mwanasayansi Albert Einstein, mwigizaji Tom Cruise, mwanamuziki David Bowie, mwanariadha Paul Radcliffe, mwanakandanda Pele, mwanasayansi Marie Curie, bondia Manny Pacquiao, mwanaviwanda Henry Ford, mwanamuziki mashuhuri Justin Bieber, Lady Gaga, Marshall Bruce Mathers maarufu kama Eminem, mwanamuziki Paul McCartney, mwigizaji Jennifer Lawrence, mwanafalsafa Aristotle na mvumbuzi na mchoraji Leonardo da Vinci.